Jana kumepiga mvua kubwa sana katika mikoa mbalimbali Tanzania hapa. Imenyesha mvua ambayo kwa kawaida naweza nikasema haijawahi kutokea katika miongo ya hivi karibuni, haijawahi kutokea ile mvua. Ni mvua ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mkali sana au kimbunga tuseme. Ndugu zangu, ile ni ishara ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Lakini kwa kuwa watu roho zetu zimeshakufa imani, inafika hatua mpaka tunashindwa kufikiria baadhi ya ishara za Mwenyezi Mungu. Ile ni miongoni mwa ishara za Mwenyezi Mungu amekasirika. Tunamwasi Mwenyezi Mungu. Imefika hatua watu tunafanya dhambi mpaka Mwenyezi Mungu amechukia, anapata hasira. Watu hawamkumbuki Mola wao. Binadamu tumekuwa kama wanyama. Ile ni ghadhabu, na ile ni ndogo sana katika ghadhabu za Allah. Tumeona maafa yake. Alikuwa na uwezo hata wa kuachia tetemeko likatetemesha jiji na majiji huko yote yakawa maafa makubwa zaidi. Lakini ameachia ile mvua kama ishara tu. Lakini wapo watu ambao wanasema ile ni mambo ya kimazingira, sijui nini. Ndugu zangu, ile ni hasira ya Mwenyezi Mungu. Kwa mtu ambaye alikuwa ametoka kwenda kuswali, alikuwa anaona kule juu anga jeupe muda wote tu, mwanga, radi zinaretema. Ndugu zangu, ile ni ghadhabu za Allah. Tumemwasi mno Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumwasi kila siku. Tumche Allah jamani, tumche Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu. Ila kwa kuwa watu roho zetu zimeshakufa katika hali ya imani, tunaona kwamba ile ni mabadiliko tu ya tabia nchi na mazingira. Lakini uhalisia ndugu zangu, ile ni hasira ya Mwenyezi Mungu. Tunazidi, tumekithiri wanadamu duniani kufanya madhambi kila sehemu, kila mahali. Ni muda ndugu zangu wa kumcha Mwenyezi Mungu, ni muda wa kuomba msamaha kwa makosa yetu kwa Mwenyezi Mungu, sio muda wa kuanza kushangaa shangaa. Ah, jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Wengine wanajifanya ndo ma DJ kabisa, wanahadisia. Ndugu zangu, sio jambo la kufurahisha.